Namna ya kushughulika na roho ya uzinzi. Namna ya kushughulika na roho ya uzinzi. Kule nje, watu wa nje ambao hawajaokoka, ambao wanaishi dhambini, wao tunasema dhamiri zao zimekufa. Mtu wao wa ndani amekufa. Sikizeni kwa makini. Watu wa nje ambao hawajaokoka, dhamiri zao zimekufa. Mtu wao wa ndani amekufa, haongei. Roho zao zimekufa. Zimekufaje? Hazina mahusiano na Mungu. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kila mtu anayefanya dhambi anakaa mautini. Biblia inasema asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo anakaa kwenye hukumu. Walioko nje, sense zile za ndani, hisia zile za roho ambazo zinamwambia mtu ya kwamba jambo hili aliko sawa, zimekufa. Ndio maana tunasema dhamiri zao zimekufa. Wengine Biblia inasema kwamba wametiwa ganzi tayari, haya mambo hawaelewi wala hayaingii kwao. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu kaingiza binti leo na amepanga kwenye nyumba fulani, unaona kaingiza binti na wewe unashangaa na yeye pia anakushangaa. Wewe unavyomshangaa anavyoingiza binti na kulala naye, na wiki ijayo anaingiza mwingine na analala naye, wewe unamshangaa huyu kijana jamani, na yeye pia anakushangaa kwa nini utumii fursa vizuri, fursa ya uhai, fursa ya nguvu, fursa ya wanawake wengi. Kwa nini utumii fursa? Kwa sababu wanaume ni wachache sana, ndivyo inavyosemekana, wanawake ni wengi sana. Ndio maana hapa kanisani wanawake, Mungu amesaidia, wanawake wanakaribia 200 peke yao, kwa statistic peke yao, ila wanaume hamjafika 100 bado. Japo nilisikiliza kwenye conference ya wachungaji ya kwamba ukiona wanawake wanakuwa wengi kanisani, ujue mahusiano kati ya baba na mama hilo kanisa ni mazuri. Mtupigie makofi haraka. Haraka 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 haraka. Tayari, tayari. Tayari. Ukiona wivu, oa, utakuwa na wivu mzuri. Haya, kwa hiyo sasa wanakushangaa kwa nini hautumii fursa ya kuwa na nguvu, hautumii fursa ya kuwa na fedha, wanakushangaa. Na wao wanawashangaa kwa nini wanaisha ya maisha. Wao ndani yao mtu wa ndani amekufa, dhamiri zao zimekufa. Kwa hiyo hayo mambo hata hawayajui. Wanaofanya uzinzi wanajua ni haki yao ya msingi. Wanaofanya uzinzi wanasema kwamba Mungu ametupa viungo, Mungu ametupa, amenifanya kuwa mwanaume ili nitafute mwanamke nilale naye. Mengine hayo yanayoendelea hawayajui. Kwa wao wanaona kabisa wanajitimizia haki yao ya msingi. Ni kama chakula cha jioni. Kama jinsi ambavyo wewe ni lazima kula, naye pia anaona ni muhimu pia naye pia akila vyakula vingine vyote apate kabini chakula nacho jioni, afu kesho anakafukuza. Kule nje wala hiyo ndani haipo, yani kwamba anahukumiwa, haipo hiyo kitu. Unapozaliwa mara ya pili kuna kitu kinatokea. Dhamiri zako zinafanywa kuwa hai. Mtu wako wa ndani anakuwa hai. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema kwamba amekuwa, sio atakuwa, sio akiomba sana atakuwa. Amekuwa kiumbe kipya. Hasa anaposema kiumbe kipya hana maana ya kwamba ni mwilini, kwa sababu toka siku umeokoka sura yako iko hivyo hivyo, ngozi yako iko hivyo hivyo, muonekano wako uko hivyo hivyo. Lakini ndani, yule mtu wa ndani ambaye ni wewe halisi, yule ambaye amezaliwa na Roho Mtakatifu, yule ambaye roho, yule wewe halisi, yule anaitwa Roho, yule ndiye ambaye alipewa uzima na yule ndiye anayeendesha ile bodi, ndo engine ya ile bodi. Yule akiondoka kwenye mwili wako, ndo tunasema mwili wako ni maiti, inapaswa kuzikwa kaburini. Yule mtu wa ndani anaitwa Roho ndiye aliyepewa uzima. Sasa nini maana ya dhamiri? Nisaidie kuandika.
Dhamiri ni sauti ya roho ya mtu. Dhamiri ni sauti ya roho ya mtu. Consciousness is the voice of your spirit. Dhamiri ni sauti ya roho ya mtu. Dhamiri ni sauti ya roho ya mtu. Hiyo yule mtu wa ndani amefanywa hai, yule aliyekufa akaacha kumsikia Mungu. Unapozaliwa mara ya pili, yule mtu wa ndani anafanywa hai, anaanza kuwa na hisia ya kwamba Mungu yuko hapa. Come on. Yaani akiwa amekaa anaanza kuwa na hisia ya kwamba Mungu yuko hapa. Kama jinsi ambavyo Mungu hawezi kufanya ujanja ujanja fulani kwa binti wa mtu, ndivyo ambavyo na yeye hawezi kufanya kitu, kwa sababu ndani yake hajioni peke yake tena. Ndani yake anajiona Mungu yuko hapo, kwa sababu Mungu anakuwa ndani yake. Haya, sasa kuandika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba kwa kuwa ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. All to will and all to do is by accomplishing his good pleasure. Ni kwa kutimiza mapenzi yake. Ukizaliwa mara ya pili, kwa nini nimesema unakuwa hai? Kwa sababu Mungu Baba, huyu Mungu ambaye watu wa dini wanamwogopa, anakuja anakaa kwenye roho yako. Akikaa kwenye roho yako, all you want to do is him wanting to do through you. Kila ambacho unataka kukifanya ni yeye anataka kufanya kupitia wewe. Hey, sema amen kwa ujasiri. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ukitaka kumchukua binti wa mtu alafu kaanze kumtekenya na kumchezea, unataka kutuambia kwamba Mungu ndani yako ameenda kumlagai binti wa mtu alafu akaanza kumchezea chezea, unagundua sio Mungu tena, kuna kingine kinafanya kazi ndani yako na sio Mungu. Utaanza kuona, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako, utaanza kuona mpaka na vipaumbele. Mnisikie kwa makini tena, wale ambao ni wageni sikiza kwa makini pia, wale ambao wameokoka muda mfupi. Utaanza kuona vipaumbele vyako vinabadilika. Utaanza kuona hisia za moyo wako zinabadilika. Wangapi hapa ambaye ikifika Jumamosi anaanza kuitamani ibada ya Jumapili? Sio wote, sio wote, sio wote. Wangapi nimesema wangapi? Mwingine mahali hapa amepigiwa simu asubuhi anataka kunyoshea mkono. Mpaka umepitiwa na kiongozi wa zone. Aha, sasa nisikize. Kuna watu hapo ambao imefikia kwenye level nzuri. Level mliofikia ninyi ni umeanza kuwa na hisia fulani na Mungu za tofauti, ambazo ukifika Jumamosi unaona kama masaa hayo ya kufikia ibadani yamekuwa ni marefu mno. Ukifika hiyo level ujue ni Mungu anafanya kazi ndani yako, sio wewe tena. Sasa unapozaliwa mara pili, tunasema dhamiri zako zimekuwa hai. Mtu wa ndani anaishi sasa. Mtu wa ndani akishaanza kuishi na Mungu, anaanza kuwa na hisia za Mungu, anaanza kuwa na mawazo ya Mungu, anaanza kuwa na mtizamo wa Mungu, anaanza kuwa na vipaumbele vya kimungu. Ndio maana unamuona amekaa ibadani, sawa? Kwa sababu mtu wa ndani tayari anasukumwa na mambo ya kimungu. Kuna hisia za kimungu ndani yake. Ehe. Kwa hiyo huyo mtu ndo tunasema huyu mtu amezaliwa mara ya pili. Amefanyaje? Ameokoka. Kwa dhamiri zake zinafanywa hai. Zamani, mnaelewa nini? Hasa vijana wa kiume. Zamani ulikuwa kwanza mtakuta mko wanne mnamtafuta binti fulani wa kwenye nyumba fulani. Alafu ukimpata wewe mwamba unakuja kuambia kwamba tayari nishampata. Yaani ukifanya hivyo unaenda kujisifia kwa wenzako. Unaambia sasa hivi bado mpango wa pili ni kwenda kulala naye. Na naambia walai tena. Sinafahamu viapo vya watu hujaokoka kule. Lai tena mimi namaliza. Yaani sio tu kwamba wanafanya dhambi wale wa nje, wanajisifia, wanajipongeza.
Biblia inasema wana karamu zao za upendo. Lile jambo ambalo mlishindwa nini mimi nimelifanya. Sio tu kwamba wanafanya dhambi, ila ujisifu na kujipongeza baada ya kufanya tukio. Wenzetu walioko nje. Unakumbuka wakati ule sasa ndio umempata binti. Ndio umelala naye sasa, baada ya kulala naye unakuja kuambia hakuna kitu hapa tayari. Hapa hamna kitu hapa tayari. Wanajisifu. Ila kwa nini wewe ukifanya unatoroka kanisa? Kwa nini ukifanya unaacha kuja kanisani? Ukiambiwa njoo unasemaje? Amna, acheni tulie tu nyumbani, kwa sababu unaanza kuona kama kuna kitu kinakukataa ndani. Yaani unaanza kuona ndani yako ni kama mazingira hayajakaa sawa sawa. Wewe ukifanya unaona kama Yesu anarudi leo. Ni kwa sababu pana kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Angalau umetambulishwa uwepo wa Mungu, lakini hujamachua bado, hujakuwa bado kuweza kujisimamia. Wangapi wanachosema? Wenzako kule nje wanajisifu. Mabinti, kabla hujaokoka ilikuwa ni pleasure. Nilikuwa namsikia mmoja anasema kwamba baada ya aliingia kwenye chumba na kijana, afu yule kijana akamkataa akaoa mwanamke mwingine. Anasema zile hasira na uchungu zilimpelekea kwa miaka miwili kulala na wanaume 100. 100. 100. Ndio maana wanaume naambiaga oweni kanisani. Utaenda kukuta binti mtaani ni mrembo, ila tayari ndani ya miaka miwili ana watu ngapi? Wewe ndio wa 101 sasa. That's why tukiwaambia oa kanisani, oa watu ambao wamekaa kwenye uwepo wa Mungu, you must be serious. Wajua watu walioko nje, rafiki yangu. Bora waanze na wale ambao wana hofu ya Mungu. Angalau hata akiamka asubuhi wazo lamwambia kwamba kuna ibada, anakuja ibadani. Ambaye wazo lamwambia kwamba kuna ibada Jumatano, anakuja. Kule nje, rafiki yangu, dhamiri zao zimekufa. Can you imagine? Sasa tuwe kwenye utangulizi, tuzungumzie sasa aka karoho cha uzinzi. Nataka niwaambie kwamba roho ya uzinzi ni roho mbovu sana. Nisikize vizuri. Kama bado hujaishinda kwa ufunuo, na kama bado unaiona inatembea na wewe, hata kama kwenye fahamu, hiyo ni roho mbovu sana. Ndio roho ambayo ilikuwepo nyuma ya kuvuta kila mtu ambaye alikuwa ni mkuu ikamshusha chini. Kila mahali pana roho ya uzinzi, pana udogo wa maisha. Kila mahali pana roho ya uzinzi, pana ukawaida wa maisha. Kila mahali pana roho ya uzinzi, pana upofu. There is blindness. Kila mahali pana roho ya uzinzi, hapana kesho. Kila mahali penye roho ya uzinzi pana maumivu, kuna vidonda visivyokoma. Nenda akakuta watu namna hiyo. Ni roho ambayo inashambulia vitu vikuu. Ni roho ambayo ukianza kuona ni kama inakuja na inaanza kutokea kwa maisha yako, ujue inakuzuia yamkini kuna jambo fulani zuri linakaribia kutokea. Hii roho ni mbovu sana, mbaya sana. Haupaswi kuifuga wala haupaswi kuiendekeza. Kwa ufunuo wa neno la Mungu na kwa ufahamu ambao nitakufundisha leo, unapaswa kuishi juu ya hiyo roho. Unapaswa kuishi kana kwamba haipo duniani. Unapaswa kuishi kana kwamba haipo duniani. Sema amen. Very important. Ndio nisikilize kwa makini. Haya. Mambo ambayo roho ya uzinzi inashughulika nayo. Andika kwa sub point. Mambo ambayo roho ya uzinzi inashughulika nayo. Jambo la kwanza, roho ya uzinzi inaharibu eneo lako la ushirika na Mungu. Inaharibu eneo lako la ushirika na Mungu. Nimesemaje? Inaharibu eneo lako la ushirika na Mungu. Haya, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19. Nitaanza kusoma mstari wa 15. Nitaanza kusoma mstari wa 15. Naomba usikilize haya mambo kwa makini sana. Fungua moyo wako uyasikilize. Biblia inasema hivi: je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Miili yetu ni nini? Sawa, iko kitu. Ni viungo vya Kristo. Biblia inasema hivi: basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. God forbid. Sio sawa sawa manake. Mstari wa 16.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Terrible. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Kama hujawahi kusikia iko kitu, naomba nisikize kidogo. Huyu kahaba anayesema hapa ni mwanamke yote ambaye yuko radhi kulala na kijana wa kiume au na mume wa mtu. Mwanamke yote ambaye yuko radhi, kibibilia walimtem kama kahaba. Haja wakafundisha vizuri. Kibibilia walimtafsiri kama kahaba. Mwanamke yote ambaye yuko radhi kulala na kijana wa kiume au kulala na mume wa mtu anaitwa kahaba. Biblia inasema hivi, au hamjui ya kuwa aliyeungwa na kahaba, aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Maana yake mtu mzuri wa Mungu, unapokubali kufanya dhambi ya uzinzi, kama ni mwanamke binti uko hapa, kama ni mama umeolewa, kama ni baba umeolewa, unapokubali kufanya dhambi ya uzinzi, unafanya maamuzi ya kuwa mwili mmoja na yule mtu ambaye sofa mpaka hapo anasukuma na roho za kipepo afanye nawe hilo jambo. Into the spirit of hii ni harlot. This is an harlot. Kahaba ni harlot. Mimi nawazaga ya kwamba tuwaze pamoja, huyu mama kuna roho ngapi kwenye familia zao, kwenye familia yao ambayo inatesa familia yao? Naomba kidogo nielewe, nisikize kwa makini. Kuna roho ngapi ambazo zinaitesa hiyo familia? Yeye mwenyewe ana mapepo mangapi ambayo anayo kwa mwili? Jambo lingine, ana vita vingapi vya kwenye familia yao ambayo vinamfanya aishi hayo maisha? Unavoenda kuhusiana na mwanamke, kinachotokea ni hiki hapa. Pepo wanauona mwili wa mtu kama nyumba. Roho Mtakatifu anaona mwili wa mtu kama nyumba. Tarudia tena. Pepo wanauona mwili wa mtu kama nyumba, na Roho Mtakatifu anauona mwili wa mtu kama nyumba. Unavoenda kufanya dhambi ya uzinzi, maana yake unakuwa umemwambia Roho Mtakatifu, sofa mpaka sasa hivi nimekuzima, niache nifanye ninachokijua. Unavoenda kwa yule mwanamke, unaenda kushare mapepo ambayo anayo, yanapata uhalali wa kisheria wa kutoka kwenye mwili wake yakaja. Maanake hayo mapepo sasa yanaanza kuona rohoni kama mtu huyu. Sasa nyie mnafikirigi dhambi za uzinzi ilitokea tu mchungaji nika kri. That's why nenda kaangalie vizuri. Ukitrap, usipopata msaada mzuri wa kiroho, kurudi kwenye nafasi na kuwaga ni jambo zito gumu na lazima sitokee tena. Kwa sababu gani? Mapepo ambayo anatembea nayo yule mtu yanapata uhalali wa kufanya kazi kwenye maisha yako. Imagine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba pale mbele tutaangalia huyu mtu akishafanya maamuzi ya kuanza kufanya mahusiano na huyo mwanamke, anaharibu mwili huu. Maana yake ni maamuzi ya level ya juu ya kuharibu mwili huu. Na Mungu ni kweli, Mungu ni roho na anahusiana na sisi rohoni, ni sawa sawa kabisa, nakubali. Lakini Mungu asingekuja duniani kukaa na sisi kuponya wagonjwa, asingekuja kukaa na sisi isipokuwa tuna miili. Kinachomfanya Mungu awe hapa ni kwa sababu tuna miili. Let's say ingekuwa wote hatupo duniani, angekuja kufanya nini hapa? Kwa sababu kama hatuko duniani au tuko mbinguni ni au tuko jehanamu ya moto milele. Kinachompa Mungu halali wa kufanya kazi na mwanadamu ni mwili. Sasa unapoenda kufanya dhambi ya uzinzi na mwanaume au kijana wa kiume, umeruhusu roho ambazo zinafanya kazi ndani yake ziingie ndani yako na za kwake ziingie ndani yake, watu hao wanakuwa wako salama tena. Aza yani kuwa mwili mmoja na stranger na mgeni. Kuna vitu sio tukiviwaza. That's why tumekubali kuwa sawa na Mungu kila wakati. Kwa sababu jaribu kufikiria. Jaribu kufikiria. Na nini maana ya dhambi ya uzinzi? Na nini maana ya uzinzi? Uzinzi kama uzinzi. Uzinzi maana yake ni kwamba mwanamke kulala na kijana wa kiume au na mwanaume mwingine ambaye ana familia yake kinyume na utaratibu wa kanisa, wa neno la Mungu. That is unlawful.
Ni kinyume na neno la Mungu. Kijana wa kiume anavolala na binti ambaye hajamuoa na hajabarikiwa kanisani, hiyo tunaita fornication. Huo ni uzinzi, ni nani, uasherati. Binti wa kike vivyo hivyo anavolala na mme wa mtu, kwa yule mwanaume ni uzinzi, kwa yule mwanamke pia ni uasherati, kwa yule binti. Kwa hiyo nikizungumzia uzinzi, usifikiri uasherati nimeutupa mbali, the same thing, ni kitu kile kile. Sasa mtu wa Mungu iko hivi, ni kwamba ukifanya hayo maamuzi, maana yake umekubali kushare roho zinazofanya kazi. Ndio maana Biblia imesema mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kilichoko ndani yako kinaingia ndani, kinarudi, hata kama unatembea huko wapi Bukoba, rohoni, yani kile ambacho kinaendelea kwa huyu mwanamke kinafanya kazi kwako. That's why mtu anafanya hilo tukio, hasa kwa wale wachanga, kwa sababu Biblia inasema watoto wangu nawaandikia ya kwamba mtu akifanya dhambi tunaye mwombezi. Hupaswi kuwa na delay hata ya dakika 10. Na ni kwa wale wachanga. Yohana anasema kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia, mtu akifanya dhambi tunaye mwombezi. Watu wazima waandikiwi na Yohana hapo. Watu wadogo ndio wanakamata kamata mataputapu. Usinielewe vibaya. Yani mimi I don't care. Yani kama umeweza kufanya hilo tukio, manake ni mtoto mdogo. Watu wangu wadogo na waandikeni, mtu akifanya dhambi tunaye mwombezi kwa nani? Kwa Baba Yesu Kristo. Aha, sasa wewe katika maamuzi yako ukomavu, niulize swali moja rahisi. Unaonaje kitu? Imekaa sawa? Nauliza kanisa, imekaa sawa? Nauliza kanisa, imekaa sawa? Kwa sababu ni as if tukiwa nafundisha hivi watu wengi hawaelewi. Ni as if tunawakosesha watu raha za dunia. Kuna kitu inaita roho ya dunia. Ami nafanya watu wafurahie mambo ya dunia, raha za dunia. Mimi nitaishije? You can't be that way. Hawezi kusema ya kwamba mimi siwezi kuishi maisha ya bachelor. Maana yake hujakubali bado kuokoka. You are not ready for salvation. You are not ready for salvation. Kwa sababu ukizaliwa mara pili, kwa kitu ambacho ulikuwa ukijua ni kwamba umekubali kutoa mwili huu kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, sio mali yako tena. Mstari wa 17. Twende mstari wa 17. Kila mmoja afungue Biblia yake. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje mstari wa 17? Naona unavyoongea kwa shida sana. Hebu soma kwa jasiri. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18 Biblia inasema maneno, ikimbieni, sijawasikia, ikimbieni, ikimbieni. Mchumba wako, mpenzi wako, umemwita maeneo ambayo hakuna mtu anayekuona, alafu nasema Mungu anakaa ndani yangu. Huyo Mungu anayekaa ndani yako na yeye kaogopa. Na huyo Mungu anayekaa ndani yako kasemaje? Kimbia. Wewe huwezi kuniambia kwamba mwanamke ambaye anakupenda kimapenzi au mwanaume ambaye anakupenda kimapenzi, mmekaa naye mnapiga naye story, Na anasema Mungu anakaa ndani yetu, tuna imani iliyo hai. Na mnakaa mnapiga story. Biblia imesema ikimbieni zinaa. Kila wakati unaona mazingira uzinzi, usicheke, usinene kwa lugha, usimwite Mungu wa mbinguni, wala usichukue Biblia, wala usianze kufundisha. Imesema kimbia. Kila wakati unaongea na binti, alafu unaona mara ameweka goti, mara anafanya hivi, nguo zenyewe ziko hapa. Ushaanza kuona haya mazingira, usianze kunena kwa lugha, usianze kuomba, usianze kufunga roho za uzinzi. Biblia imesemaje? Kimbia, full stop. Haya ndio maelekezo ya Biblia. Haya, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Nataka uone kitu kikubwa sana. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, maana anauharibu. Biblia inasema kwamba he that committeth fornication sinneth against his own body. Yani maana yake anaufanya mwili dhambi. Anaufanya mwili dhambi. Maana yake ni sawa na mtu ambaye anaona kwamba huu mwili hauna qualification. Yaani sana mtu ambaye anataka kukata tiketi ya kufa.
That's very terrible. Nyewe watu wa Mungu, hivi vitu sio vya kuchekelea. Biblia inasema anafanya dhambi kinyume na mwili wake. Maana yake anauharibu mwili wake na anaonyesha kwamba najisikia kama kutokufit kwenye mwili huu. You destroy your own body. Huu mwili. Haya, angalia mstari unaofuata. Tumefika mstari wa ngapi? Wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Sema mimi sio mali yangu. Mimi sio mali yangu. Yaani maana yake ujimiliki wewe. Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani. Mlinunuliwa kwa thamani. Biblia inasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu anataka tumtukuze kupitia miili, kwa sababu kwa damu iliyomwagika msalabani alitununua, na amenunua hii miili ili mtukuze peke yake. Nyewe watu wa Mungu, nisikize vizuri, nisikize kwa makini. Niangalie mimi kwa makini. Biblia inasema kwamba mlinunuliwa kwa thamani. Yaani maana yake mlinunuliwa kwa damu ya mwana wa Mungu. Na inasema ya kwamba kutokea hapo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana yake miili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hii tumepewa tumtukuze Mungu. Akina mama, ile ya kwamba hujaolewa bado haina maana ya kwamba mwanaume yote ana uhalali wa kuingia anavyotaka mwenyewe. Huo mwili sio kwa ajili ya zinaa. Paulo anasema mwili sio kwa ajili ya zinaa. Mwili huu ni kwa ajili ya Kristo. Binti unayesikiza mahali hapo, ile kwamba umeambiwa ya kwamba usipolala na mimi sina mpango na wewe, nitawaje kitu ambacho sijakitumia au sijakijaribu. Mwili huo Yesu aliununua kwa thamani, na wote ambao hukimbilia kutaka mwili kabla ya ndoa, nenda kaangalia kwa makini, sio wauaji. Kimbia, nenda kaangalia kwa makini, nenda kaangalia kwa makini, fanya utafiti. Wote ambao hukimbilia mwili, amna, ni kweli tabariki tu ndoa. Kuna ka utaratibu ambacho wanacho sasa hivi watu kanaitwa kubariki ndoa. Yaani manake wanaingia kwenye mahusiano ya uchumba, wanalala. Kuna magrupu kadhaa. Grupu la kwanza wanawadanganya wachungaji ya kwamba they are good, lakini tayari, and they don't confess their sin, na hawakiri dhambi yao mbele za Mungu na kutubu, alafu wanajenga katika mpasuko, wanajenga kwenye huo mchanga, wanajenga wakiwa wameongea uongo kwenye uwepo wa Mungu, then wanapandisha jengo msingi ukiwa umepasuka. Kuna grupu la pili ambao, sikiza kwa makini, hao wanalala. Wakishalala wanasema kwamba tutabariki ndoa. Kwenye akili zao walikuwa wanajua kabisa ni kosa kufanya vile, ila mioyoni mwao wanasema tutabariki tu ndoa, tutabariki ndoa, tutabariki ndoa. Kubariki ndoa ni kwa ajili ya watu ambao walikuwa hawajaokoka, ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo. Wakaja kanisani kwa sababu walikuwa hawajaokoka, au mke aliwahi kuja kanisani, mume wake akachelewa, wakaja kanisani, hao tunasema wabariki ndoa. Ila kama walikuwa kanisani wote na wakafanya vile, that is disobedience, ni kutokutii. So unajenga kamsingi cha namna hiyo. Ukienda kule nje sasa hivi wanakuambia kwamba naanza kufundisha vizuri tu, hamna shida, tutapata muda wa kuomba. Hamna shida, usijali. Kuna nguvu za Mungu zitakusaidia. Kule nje sasa hivi kwenye ulimwengu wa nje wanakuambia moja ya mambo ambayo haiwezekani ukaishi huru mbali na hayo. In fact, na sisi tukifundisha hapa madhabahuni wanasema ya kwamba wewe kwa sababu umeoa. Ni kana kwamba imekuwa ngumu mwanamke kuishi kwa ajili ya Kristo sasa hivi. Angalau nikienda kanisani niende, lakini nipate mtu, angalau nipate mtu. Kama jamii haitajua, angalau nipate mtu ambaye atakuwa anakuja saa 6 ya usiku. Baadhi ya dini ambazo wao waliweka huu uhalali ya kwamba tunatubu kila Jumapili, na wao hawana shida. Kwa mfano Roman Catholic wanaruhusu mchumba kulala na mwenzake, hawana shida. Roman Catholic wanaruhusu kabisa. Mtu akishatoa mahari unaanza kuyanga unavyojua mwenyewe kabla ya kuolewa. Yeah, unaruhusiwa kabisa. Hasa ilikuwa ni kama ngumu kidogo. So now I encourage vijana, hivi vitu inawezekana. Tumefanya, inawezekana rafiki. Na I encourage vijana, inawezekana.
Inawezekana ukapata binti kanisani, ukafuata taratibu, ukamwoa na ikawa baraka. Unajua kuna watu wanakuja nyuma yako ambao wanapaswa kuja kuambia kuna siku ulitii mchakato, kwa neema ya Mungu uliweza na umetengeneza msingi mpya kwenye familia. Sema amen. Nje sasa hivi ni kama inashindikana, lakini Biblia inasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Hebu sema nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Kwenye ulimwengu lazima tufundishe haya masomo kwa sababu angalia, dimension za watu zimebadilika. Zamani mtu alikuwa akivaa nguo ikaishia hapa, huyu mama ni wale mama wa anasa anasa. Sasa hivi uvaaji umeadvance, mambo yamebadilika kwenye uvaaji, watu wamebadilika mno sasa hivi. Usipokuwa na nguvu za Mungu sasa hivi, usipotembea na kuishi kwa neema ya Mungu, hii dunia hii sasa hivi ilipofikia, imefikia mahali pazuri, inasoma kila mtu. If you're not strong enough, unabebwa. Yeah. Yaani sasa hivi pamebadilika kidogo, pamebadilika sana. Lazima tupate fundisho lenye nguvu za Mungu la kusaidia. Sema amen. Kwa hiyo roho ya uzinzi inakimbilia kuharibu mwili wako ambaye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na unajua ikishaharibu mwili ambaye ni hekalu la Roho Mtakatifu, tayari imevuruga eneo la ushirika wako na Mungu, kwa sababu ilikuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kuna wageni wanakuja kukaa mle ndani. From that point, kutokea kwenye sekunde hiyo umefanya hilo tukio, tayari ushirika wako na Mungu unakuwa na shida. Mbili, roho ya uzinzi inashughulika na mambo gani? Roho ya uzinzi inaharibu nafsi ya mtu. Sasa haitoshi kuharibu mwili inaharibu nafsi ya mtu. Taonyesha dimension ya namna ambavyo roho ya uzinzi inafanya kazi. Roho ya uzinzi ni imeadvance kidogo, inaharibu kila eneo. Tumesema inaharibu mwili moja, alafu mbili tunasema inaharibu nafsi, inaharibu, inaua nafsi ya mtu, inaharibu nafsi. Kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 32 na ule mstari wa 33. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na ule mstari wa 33. 32 na ule mstari wa 33. Mithali, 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 Mithali. Inawezekana kuishi huru kabisa nje ya roho. Aya. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na 33. Naomba tusome kwa pamoja. Mstari wa 32 unasemaje kwa sauti moja? Sijawasikia. Msome vizuri. Aha. Endelea. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Maanake roho ya uzinzi haitosheki na kuharibu mwili wako, lakini inakimbia kwenda kuharibu nafsi yako. And you can tell, mtu yote ambaye anateswa na roho ya uzinzi, akili haiwezi kuwaza maendeleo. Akili haiwezi kuona kesho. Akili haiwezi kucreate imagination nzuri kwa habari ya kesho yake. Akili haiwezi kuwaza jambo lote jema. Na roho ya uzinzi za kugeuka kuwa addiction kwa mtu. Inafika level ambayo binti yote akipita unatamani kumfuata nyuma. Kuna vitu kama hivi ambavyo vinatokea watu. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Anafanya jambo litakaloangamiza. Litakalofanyaje? Rudia tena, litakalofanyaje? Litakaloangamiza. Maanake roho ya uzinzi inaangamiza nafsi ya mtu. Na mnaelewa kwenye nafsi pana vitu vingapi? Sijawasikia. Pana vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza akili, cha pili hisia, cha tatu maamuzi. Hivi niulize swali moja rahisi. Kama akili imeharibika, hisia zimeharibika, maamuzi yameharibika, wewe unakuwa mwanadamu gani? Uliza swali moja rahisi. Unakuwa mwanadamu gani? Msiwaonee msifikiri hapo ni one way, is two way traffic. Azinie na mwanaume pia. Vice versa is true. Sio kufikiria kwamba amezungumzia mwanamke pale. Azinie na mwanaume pia hana akili kabisa. Maanake ina format nafsi yako, inaiharibu nafsi yako. Jaribu kufikiri. Hiki ndio kitu pekee ambacho kanisa lapaswa kuamka na kuishi juu ya hiki kitu.
Bila compromise, bila kukaa katikati, bila kusema ya kwamba hamna, lazima tu balance, lazima tukubali kuishi maisha ya ushindi juu ya hii roho. Tutaziona baraka za Mungu wazi wazi kwenye kila kona ya maisha. Tuseme amen. Kwa sababu kama inaharibu akili, mind, mnaelewa moja ya kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu kama zawadi ni mind. Mind is an instrument of transformation. Mind is an instrument of change. Mind, akili ni kama kifaa ambacho Mungu amempa mwanadamu cha mabadiliko. Biblia inasemaje? Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Maana yake nafsi imekaa katikati. Naomba watu watatu. Unaweza kuinuka, wanaume watatu, chap chap. Haya, hii ni roho, huu ni mwili, hii ni nafsi. Tarudia tena, roho ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu, hii ni nafsi. Nafsi imekaa katikati, maanake nafsi ndiye ambayo inatoa tafsiri ya mambo. Amekaa kama translator. Kwa mfano nikija hapa mimi nikawa nahubiri Kifaransa, alafu mwingine akawa anatafsiria Kiswahili, maanake nafsi ndio translator. Mambo yakifanyika mwilini, nafsi anaweza kuyatafsiri yakaja kukaa rohoni. Na kama ni mambo ya rohoni pia yakifanyika, nafsi inaweza kumwambia kwamba Bwana, huu upande huu pamekuwa na nguvu sana, upande huu inasemekana kuna jambo laendelea hili na hili, upande huu ni kana kwamba huyu mtu kajaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ndugu unapokea taarifa, huyu akiwa na nguvu ambaye ni roho, nguvu yake ikiwepo haiwezi kuja mwilini huyu. Maanake roho hata kama ikusanya nguvu kiasi gani, ingelikuwa hakuna nafsi, hii nguvu na kinachoendelea rohoni hakiwezi kuja mwilini na kikaeleweka. Maanake mwili itakuwa na ujinga mtupu, mwili hauelewi chochote. Mwili ukifanya mambo, ingelikuwa hakuna nafsi, mwili kama ungekuwa unafanya mambo na kama hakuna nafsi, hii haielewi chochote kinachoendelea, haina tafsiri. Huyu ndugu ndiye ambaye analeta tafsiri za mambo. Huyu jaribu kuwaza akivurugwa. Akivurugwa manake hayo sio maisha tena, kwa sababu neno la Mungu linakuja kupokelewa na huyu ndugu. Sikiliza, ndiye alipokea neno huyu. Huyu akishalipokea, roho inapokea neno. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na neno haliendi kwenye akili, neno linaenda rohoni. Likija rohoni sasa linaanza kumwambia huyu ase, tunawaza hivi. Yaani kuanzia leo tunaanza kuwaza hivi. Umeona sasa? Kuanzia leo tunaanza kuwaza hivi. Biblia imesema kwamba, nani amewahi kusoma Biblia inasema kwamba kama mkiufuata mwili mnataka kufa. Wangapi wamekusoma? Mkiufuata mwili mnataka kufa. Nisikize. Huyu roho akishapokea neno la Mungu na akajaa neno la Mungu, anaanza kumwambia huyu atufikirigi hivyo. Atufikirigi hivyo. Alafu huyu akishamuelewa roho, huyu ndugu hana option. Maana yake anayekuzaga mambo ni huyu ndugu. Ngoja niulize swali moja rahisi. Kwa mfano, akaja hapa, akaja mtafsiri hapa, anataka nionyeshe kitu kikubwa sana. Anafundisha Kijerumani. Anaongea Kijerumani. Akiongea akisema kwamba Yesu anakupenda. Alafu mimi nikasemaje? Yesu hakuelewelewi. Rohoni panakuwa na mkanganyiko hata kama tunahubiri. Kwa hiyo huyu ndugu sasa ndiye ambaye anafanyaga mambo ya kule na yaharibike na yajijenge. Angalikuwa huyu hayupo, tusingekuwa na maisha ndugu yangu. Haya sasa nisikilize. Huyu akishajaa nguvu, akishajaa neno, anamsukuma huyu. Huyu akishamwelewa huyu, akageuzwa, akajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu, anamkomandi huyu. Huyu anaanza kuishi mapenzi ya Mungu, huyu anaanza kuja ibadani. Anaanza kusoma neno. Huyu mwili, unashangaa mwili amekaa anasoma Biblia kabisa peji, unaofahamu, unajijua. Sihitaji kusimulia mimi. Unajijua. Sasa nisikilize pia, nisikilize. Ukimfuata huyu ndugu, huyu si amekosa nguvu.
Ukamfuata huyu. Huyu akaanza kuangalia pornography. Huyu akaanza kuangalia pornography. Huyu si ameshadhoofika, alishwi. Huyu ndo ameanza kula sasa. Mkifuata mwili mnataka kufa. Amejaa pornography, amejaa picha za uchi, amejaa. Akijaa huyu anachukua tafsiri. Huyu akishachukua tafsiri anaileta rohoni. Ndo anaanza kushangaa huyo mtu anaanza kucontact na maroho ya giza. Alikuwa anaangalia kwenye simu pornography, lakini sasa kwenye ulimwengu wa roho ameanza kukutana na wale watu. Nisikilizeni kwa makini. Nimeombea mabinti wawili ambao sio tu kama wanatokewa na spiritual, wanatokewa na yale majini yale. Kuna mmoja alikuwa anafanya masturbation. Sikilizeni, the spirit behind masturbation, Asmodeus, ni pepo lile ndio anafanya kazi nyuma ya masturbation. Ile spirit, watu nafikiriga ya kwamba navyoambiaga watu kwa habari ya masturbation na shirikaga na jambo dogo, lile ni jambo kubwa rohoni. Binti huyo ananiambia alianza kufanya masturbation. Alipoanza kufanya masturbation ni huku sasa. Anafuata huyu ndugu. Akafanya masturbation. Sasa na hawezi kufanya masturbation vizuri isipokuwa ameangalia zile picha za uchi. Anasema akaacha kufanya kazi, akaanza kujifungia siku nzima. Alikuwa anasema anafanya masturbation mara 20 kwa siku hii. Akawa ananiambia kwamba alikuwa anafanya masturbation akiwa mjamzito kuanzia saa 2 ya usiku mpaka saa 12 asubuhi. Anafanya tu masturbation na yuko na zile picha za uchi. Anasema mpaka akija kuamka asubuhi ile, sio kwamba amelala, akija kutoka kitandani asubuhi akiwa anaangalia zile picha za uchi, ameloa mwili mzima maji, inabidi akaoge. Akioga anarudi tena. Amefanya hivyo baada ya kumwombea akafunguliwa, akaanza kunisimulia. Akaanza kuona, kuangalia zile picha za pornography za mwanaume na mwanamke zimekosa dili, hazisense. Yani kafanya mpaka aziingie, yani jaribu kufikiria yani. Zile pornography. Mwanaume na mwanamke wanafanya mapenzi, alafu umesema hazisense hivi, yani sijisikii. Nataka za mwanamke na mwanamke wasagaji manake. Akawa anatafuta ada za kujisajili na kundi la wasagaji Dar es Salaam. Yaani hapo wakati namkuta, wakati amefuatilia page yangu ya Facebook, tayari ndo alikuwa anatamani kuingia lakini amekosa ada ya kuingia huku. Nisikize kwa makini. Nisikize jinsi mambo yanatokea. Sikamfuata huyu ndugu. Sasa alifikiri tu anamlisha huyu ndugu. Huyu ndugu sasa anamintroduce kwenye maisha mengine. Anasema baada ya hapo akaanza kutokewa na wale wanawake ambao wako nyuma ya ushoga. Ushoga ni maroho, ni majini. Anasema wakaanza kumtokea wanawake wawili physically. Siku namwombea ananiambia wamekuja hapa wawili. Mchungaji, si wote hao hapa wamekuja. Shafika mbali. Hawezi kuokoka. Na sofa mpaka sasa hivi ile binti nilimsaidia, kuna wakati fulani baada ya kumsaidia akaniambia, mchungaji, mimi naomba niache tu. Amejaa Roho Mtakatifu, akaanza kuhubiri wenzake wanaokoka. Nakumbuka nilimwombea mtu mmoja akapona, baadaye akaniambia, mchungaji, wananitokea live. Wamekuja kuongea na mimi, nifanye mchungaji? Acha niwafuate. Niambia usiwafuate, kataa. Ukishakuwa persistence kwa wiki mbili tatu inaondoka. Yule binti akanikatalia. Alivyonikatalia, unajua kwa nini alinikatalia? Kwa sababu huyu ndugu kashasuguliwa mno. Roho imeshakuwa introduced kwenye zile roho za majini, roho ya mtu. Sasa hii roho sasa imeanza kuhusiana na zile roho za majini. Ndio mchezo unaofanyika. Huyu sasa ndiye ambaye anatafsiri mambo yaeleweke. Ndio mtafsiri. Tunaposema azinie na mwanamke ana akili kabisa, huyu ndugu kawao. Unakuwa unatembea barabarani bogus. Huyu kafa. Hakuna tafsiri ya mambo rohoni. Mkakae. Wangapi wameelewa? Piga Yesu makofi. Paulo anasema mkifuata mwili mwataka kufa. Simfuate huyu ndugu. Kuna wakati ni kama anaweza kusisimuka, lakini naambiaje? No. Nilisulubiwa pamoja na Kristo. No, siwezi kufuata. Sio kwamba baada ya kuoa, sio kwamba hakuna mabinti wazuri. My good God, my friend. Ulimwengu huu wanaozaliwa sasa hivi sio miaka ya nyuma. Sura ulionayo wewe ilikuwa ni ya version ya 80 na ngapi siku? Me I tell you, watoto nao wazaa sasa hivi tena hawafanani na sura zile za wakati ule. They are very brand. Kwa kama ni wazuri, my good God.
Sio tu kwamba wapo, wanazaliwa walio advance. Hey. Hey. Nikikwambia mimi nampenda mke wangu kuliko wanawake wote, sina maana kwamba mke wangu ni mzuri kimwili kuliko wanawake wote. Ni kwamba ndani nimeshasuguliwa na nafsi yangu imeshakuwa na tafsiri mpya. Inasema hivi, mke wangu ni mzuri kuliko wote. Nafsi yangu imegeuzwa. Hujanielewa bado? Sio kwamba yeye ni mzuri kuliko wanawake wote, ila I am transformed, I am transfigured, and every time I see her, she's a brand. Sasa kwa nafsi ambaye haijabadilishwa, akimwangalia mke wake hivi anaona watu wawili. Sura mbili zinaonekana kwa mara moja. Anamvuta yule na kuja, anajaa kwa mke wake, anamwona huyu anatoka, anamwona huyu anatoka. Huwezi kwenda kwenye maisha, utakuwa unapiga hapo unarudi, unapiga unarudi. You can't move in life. Roho ya uzinzi inaharibu nafsi ya mtu. 33, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Huu ndo mstari ambao sikufurahia sana. Sikufurahia sana. Biblia inasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Karamanda rabakos. Nisikize kwa makini. Siku umelala na mtu na wengine ambao hawajaokoka waliona. Nisikize kwa makini. Kila aliyekuona atakupa fedheha ambaye ikomi. Na yule aliyekuona siku ile unafanya, kila ukimwona amekutonesha. Yaani sikizeni vizuri. Kwa mfano, yule mtu ambaye aliyewahi kufumania unaingia na binti fulani, yule kila ukimwona hivi, hata kama umekuwa mhubiri wa kimataifa, kila ukimwona hivi, you are not comfortable with him. Fedheha inakuwa ikomi. That's why naambiwa kwamba mchungaji akishaweza kufanya hilo tukio, injili yake lazima ibadilike. Kwa sababu gani? Kama hiyo binti iko kanisani umeshalala naye, ukisema kwamba unajua lazima tuwe serious. Serious, katoto kaka si kafe. Unakuwa unatamani kafe. Ukapiga jicho unaambia daddy, leo tunakutana. Yaani kanakuwa ni mwiba. Kama kako kanisani ulilala nacho kanakuwa mwiba. Yes. Ndio maana kama umenifuatilia mimi kwa makini sana, I don't associate with ladies. Kama umenifuatilia vizuri kwa makini, I don't. Mimi nafanya kazi na auntie kwa sababu auntie ni mtu mzima kwangu. Auntie anaweza kuniambia kwamba hapa, hapa. I don't associate with ladies. Sifanyi kazi na mabinti. Ukinifuatilia kwa makini, jaribu kufikiria, yani talk to me. Tuwaze pamoja. Ndo kweli niseme tu, yamkini ilikuwa ni roho za kifamilia zinakufuata mchungaji mbovu ukufanya tukio. Nasikiliza, mabinti wa kanisani, they are available for pastors. Mabinti wa kanisani wanawapenda wachungaji wao kiasi cha kuitoa mili yao kama dhabihu kwa ajili takatifu kabisa kwa ajili ya wachungaji. Na binti kanisani anaona kabisa kwamba ni sawa kumpa baba anachokitaka. Sawa kabisa. Kwa ukienda ukimwambia hivi njoo mahali fulani, ukamwambiaje, mimi nakupenda bwana, tuingie mahali, anasema ni sawa baba, kaona hiko kitu, it's okay. They are there for you. Nena nao kwa lugha. Omba nao, ruka nao, shuka nao chini. Ukimwambia baada ya maombi, ukimwambia tukalala pamoja, anamwambia sawa baba. Ndio usimeona hivyo. Ndio utakaoamua. Sema amen. Wanaume sema amen. Nawaza yani. Nawaza hivi. Ona jeraha lake, angalia. Unaandaa somo yani. Ndio ulishafanya hilo tukio. Kila ukitaka kuingiza point ya hilo jambo, ukimkumbuka atakuja Jumapili, unaifuta hiyo point. Ndio nawaza yani. Ndio mchungaji hapo.
Lazima uwe mtata kuiweka hiyo point na ukamwangalia usoni. Yaani lazima umekuwa converted na umekutana na mtu ambaye amekusaidia. Nje hapo huwezi. Utakuwa unafuta na kuandika hii hapa. Unafuta tena. Unashangaa umekuwa motivation speaker. Hivi hivi. Ukiwaambia watu kwamba Roho Mtakatifu anaweza kusaidia, anaweza kutia nguvu, ukimwangalia anakuuliza swali, mbona hakutia nguvu? Unasemaje? Hey, ndio. Haya mambo sio mazuri. Haya mambo sio mazuri. Na kwa vijana wa kiume haya mambo sio mazuri. Tulikuwa nasikiliza na mke wangu conference moja jana. Wakasema hivi, kwa vijana wa kiume nisikie, shika hii, kijana wa kiume kamata hii. Akasema hivi, kijana wa kiume unapoenda kuzungumza na binti ambaye ni mchumba wako, wakasema hivi, fanya mambo kwenye yale mazungumzo ambayo yule ambaye utatamani kumuoa unatamani asifanyiwe. Kama hautamani mchumba wako ashikwe shikwe, unapoenda kuzungumza na binti ambaye huna uhakika kumuoa, usimshikeshike kama unatamani wa kwako asishikeshikwe. Unafanya hivyo, hesabu imebalance. Ndio maana sometimes katika kuishi kwetu unaweza ukachezea watu, alafu kisha wachezea ukaja kumwambia Mungu nataka ambaye hajachezewa. Mungu anakuuliza swali, yule ambaye uliwahi kumchezea ataenda kwa nani? Lazima pawe na mchezo ulio balance. Hapo tunaambia kwamba ya kale yamefanyaje? Tazama yamekuwa mapya. Ile unaelewa, mbegu ni mbegu tu. Vijana wa kiume mlioko kanisani, ukiona binti amekukataa au ukiona binti ni kama kweli huna lengo la kumuoa, fanya mambo ambayo utamani mchumba wako au yule mke wako afanyiwe. That's why we should be right every time. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema nitakuwa sahihi kwa neema Mungu, kwa jina la Yesu. Haya, tuendelee na masomo. Jambo la tatu, nataka nimalizie. Inakula nguvu zako. Haya, Mithali 31 mstari wa 3. Nafikiri tumefika eh? Alright. Naomba tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Aha. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Vijana wa kiume, ogopa sana mwanamke ambaye yuko radhi kwa ajili yako. Sikiliza, Biblia Kiingereza inasema hivi, do not spend all your money on women. Hii ni Amplified. Inasema hivi, they have destroyed kings. Yeah. Biblia inasema kwamba Mungu ametufanya kuwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo roho ya uzinzi inakula ufalme, inakula ukuhani. Hamjanielewa? Biblia inasema kwamba they have destroyed kings. Maanake roho ya uzinzi inakula ile sifa ya ufalme ndani yako na ukuhani ndani yako. How can you handle that? Haya, inakula nguvu zako. Angalia, do not spend all your monies on women. They have destroyed kings. Huyu ni Lemuel. Imagine. Anaongea maneno haya. Kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nafikiri hapo ndo mahali pazuri. Naomba nipaelezea hapa kidogo. Mithali. Kuna mtu mmoja anabarikiwa? Mstari wa kwanza mpaka wa 11, si ni sawa? Tuanze kusoma. Mwanangu, sikiliza hekima, tega sikio lako mzisikie akili zangu. Mstari wa pili, upate kuilinda busara na kinywa na midomo yako ihifadhi maarifa. Upate kuilinda busara na midomo yako yahifadhi maarifa. Mstari wa 3, maana midomo ya malaya hudondoza asali.
Maneno yake ni matamu. Yes. Kope zake ni tamu. Mdomo wake ni kama anatafuna bigiji. Kumbe anakutafuna wewe. Nikaambiwa bwana, siku hizi wanawake sio wanajipakaga nini hapa? Kuna kitu anajipakaga hapa ili akiwa anaangalia anafumba macho namna hii. Kuna vitu vinafanyika dunia hii. Ili ukimwangalia na anakuita anakuambia come, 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 welcome, welcome. Guest is open. Haya. Midomo ya malaya hudonoza asali. Ni watu wazuri wa Mungu. Tarudia tena. Midomo ya malaya hudonoza. Ba binti mlioko hapa kanisani, epuka. Mimi nilivyokuwa nimemchumbia mke wangu, ule wakati wa kuongea usiku ilikuwa ni word to word, tongue to tongue, neno kwa neno, lugha kwa lugha. Tunaongea, anamfundisha kwa habari ya imani. Mke wangu ni shahidi bwana. Nilikuwa nimeambia lugha ya mapenzi mimi, mahaba. Hamna. Wewe unaelewa? Ilikuwa ni neno kwa neno. Mpaka alipata ujasiri na mimi wakati huo, kwa sababu nilikuwa namfundisha neno wakati wa uchumba. Dakika 40. Wewe binti, Biblia imesema malaya udondoza nini? Asali.
Niambia. Ndo niko hapa nimechoka. Yaani baby, yaani ungekuwa hapa karibu baby.
Biblia imesema hivi, maana midomo ya nani? Sema far from me. Allah.
Yaani wamenikwaza leo.
Pole baby, pole. Ya naona jinsi ambavyo wamekukwaza.
Yaani kwa kweli.
Na kinywa chake ni laini kuliko. Hey! Vijana, Mungu awaokoe. Sasa usikia masauti ya ajabu ajabu. Mapepo yanakaa na ninyi hapa. Wanaongea na mke wangu, tukimaliza kuongea tunaanza kuomba ripakotaya endozobrekatapa, mwanangu usichochee mapenzi kabla ya muda wake, rapakotoko embrozeketepaya. Hivi unajua ukiwa unaongea na mchumba wako hotelini jinsi unavyomtamani, ukimwangalia unashangaa mkono ni kana kwamba kuna mtu anaingia kwa mkono wako anatamani kwenda mabegani. Unamwona kama kuna mtu anabeba mkono wako anaupeleka mahali. Nakumbuka siku tulikuwa hotelini na mke wangu tunaongea, tuliomba ruhusa. Yaani tunda la tamanika kwa nini? Kwa macho. Unamfahamu Adamu eh? Ile tunda la tamanika kwa nini? Kwa macho. Ukimwangalia hivi, I cannot imagine. Sipati picture. Tamani kuweka mkono begani, hata kufanya jaribio la kufanya hivi na kupenda. Ndio namuona kule wimbo wa Bwana semaje? Usiachochee mapenzi kala muda wake hujafika. Don't stir up. Haya mambo usiachochee. Haya, Biblia inasema kwa midomo ya malaya hudonoza asali. That's why nawaonya mabinti zangu ambao mnatumia WhatsApp. Epuka, epuka, hizo ni sifa za umalaya. Eh? Epuka hivyo vitu. Ukiwa umekaa kwenye status yako ndio unajirekodi. Ndio sifa za malaya. Biblia imesemaje? Au naongea mwenyewe jamani? Ni sifa za nini? Za malaya. Eh? Ni sifa za malaya. Biblia inasema kwamba maana midomo ya malaya hudonoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Mama, mama, mama. Ho, mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke. Angalia hiyo mstari wa 4. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Twende taratibu, twende taratibu. Oh, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Naomba akili ya kila aliyeko kanisani.
Narudia tena, naomba akili ya kila aliyeko kanisani. Naiomba hapo. Kwenye Biblia ni kitu gani ambacho ni upanga ukatao kuwili? Cha kwanza. Cha pili, mwanamke malaya ni upanga ukatao kuwili. Kama jinsi ambavyo neno la Mungu haliwezi kuacha salama, ukija hapa la kugeuza, ndivyo ambavyo ukimpa nafasi mwanamke malaya anakuchukua. Ndio niseme ikimbieni, ni upanga ukatao kuwili, upanga ukatao kuwili. Kuna vitu vili ambavyo ni upanga ukatao kuwili, neno la Mungu na mwanamke malaya. Mstari wa 5. Mstari wa 5, mabinti zangu, angalia hiyo. Usione cheza cheza watu kwenye status. Soma hiyo. Jisome hapo uone. Usijitiktokue. MnajiTikTokue. Endelea kujiTiktokua. Endelea kufanya vitu vyako unavyovijua wewe. Na status zako hizo. Biblia inasemaje? Miguu yake inatelemkia wapi? Mama, mama, mama. Soma inachofuata. Hatua zake zinashikamana na kuzimu. Hatua zake zinashikamana, ni kitu kimoja na kuzimu. Ukikanyaga kwake tu tayari uko kuzimuni, huwezi kuwa salama. Nisikize kwa makini. Siku moja mwanamke mmoja alikuja hapa kanisani. Ni mama mtu mzima, ila na wale ambao wanajipodoaga wale. Ni akina mama, ukianza kuzeeka jiache hivyo hivyo. Mungu atarejesha ujana wako kama nini? Hey, mama mtu mzima anakaa na Carolite kila saa. Biblia inasema ujana wako utarejeshwa kama tai. Why are you troubling yourself? Sikiza kwa makini. Yule mwanamke akawa amekuja. Ni mama mtu mzima Ana miaka inaelekea 50. Akaniambia hivi, mchungaji, yani mimi sijui nini ambacho kinanipata. Mimi sielewi nini kinatokea kwa maisha yangu. Nilipata mchumba Subiri kidogo, subiri kidogo. Nilipata mchumba yuko kama wewe hivi. Huyu mama. Sasa nikaacha kumwangalia usoni, nikaanza kuangalia vidole. Unaweza kufeki usoni, lakini kidole cha mama mwenye miaka 50 huwezi kukifeki, nakwambia. Kuna namna kinaenda mahali pazuri. Akaniambia hivi, afu baada ya huyo nikapata mwingine mchungaji, alikuwa kijana kama wewe. Nikasema hapa siongei na mtu hapa. Kama wewe. Hapo amesema nimekuangalia kwa njia ya kebo, alafu mchungaji ndoto zangu. Nikaambia samahani mama, Mungu akiniambia kitu kwa habari ya hayo nitakupigia simu. Kama hata niambia basi hapa nataka niondoke, nimeshaanza kusimama. Nimeshaanza. Akaniambia kwa hiyo mchungaji, nikamwambia hamna shida, na ningekuwa na cha kukiombea ningekuombea sasa hivi, lakini nikipata nitakuita. Alivyoniacha nikasimama hapa na simu yake niliblock. Mara mwisho akanipigia simu akaniambia naleta sadaka ya watoto, niambia peleka kanisani. Hainihusu hiyo. Unaongeaje hivyo mwanamke mwenye miaka 50 nilipata mchumba kama wewe? Nyie mabinti, maisha ni ya muhimu sana kuyacheka. Kuna malaya wanaume pia usio kasahau. Unafahamu malaya wanaume? Ni binti huko unafanya shughuli zako kwenye restaurant, unafanya shughuli zako kwenye migawa yenu ambayo mnaita hoteli siku hizi. Alafu na mtu anakuja tu anashika makalio, anambia na wewe unajiheshimu basi. You are not serious. You are not serious. Paka mtu afike level ya kushika eneo lote la mwili wako, you are not a serious woman. Wewe sio mwanamke imara, sio mwanamke serious. Una mambo yako, una shida yako mahali. Una shida yako mahali. Unapenda kwa mbali. Mwambie samahani, ulikuja kunywa chai uje kunitafuta mimi. Na ukiona ule mgahawa umekuweka hapo kwa ajili ya hiyo kazi, tafuta kazi nyingine. Una kesho yako kubwa. Nimesemaje? Una kesho yako kubwa. Mstari wa 6, hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Basi mwanangu, nisikilize sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali na huyu mwanamke au huyu mwanaume malaya.
Wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usije ukawapa wengine heshima yako, wala wakorofi miaka yako. Kama hutaki kulala na mimi, mahusiano yaishie hapo. Usimpe mkorofi miaka yako. Mstari wa 10 tusome kwa pamoja kwa sauti moja. Biblia inasemaje mstari wa 10 kwa sauti? Alafu my good God. Nao ukaziombolea siku zako za mwisho, wageni wasije wakashiba nguvu zako. Mnamwelewa aliyekuwa anaambiwa hapa? Aliyekuwa anaambiwa hapa ni Suleiman. Alikuwa anaambiwa na wazazi wake, alafu akuyafanyia kazi, na baada ya kuto kuyafanyia kazi alipoacha ndo akaja akakua. Alipokuwa akaandika Mhubiri. Nisaidie sasa, ni ubatili mtupu. Suleiman akiwa kijana aliambiwa haya maneno, mwanangu, mwanangu. Aliambiwa na mama yake na wazazi wake, akayaandika kwa sababu ilikuwa ni maonyo yake. Alafu yeye akashindwa kuyatii, akawapa wanawake wageni ambao ni wale wanawake wengine akina Farao, nani Moabu aliowaoa kwenye kitabu cha nafikiri ni nani Wafalme wa Kwanza sura ya ngapi? Ya 11. Wanawake wageni wakachukua nguvu zake, na baada ya hapo mwisho wake ndo akaanza kusema mambo haya yote ni ubatili mtupu na kulisha upepo. Hiyo ndo mtu aliyekuwa sasa. Kwa tunasemaga alivyokuwa mdogo ni mithali, alivyokuwa mtu mzima ni mhubiri. Akawa mhubiri wa Injili, kuwaonya watu. So twende kwenye point. Akina mama, akina baba, vijana wa kike na wa kiume, jamani, haya mambo ambayo Mungu anasema na sisi sio entertainment. Aroye kucheka mahali hapa, baada ya kucheka turudi nyumbani na mitazamo ile ile. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Hakuna kitu kitakuzuia kufika kwenye kesho yako ya utukufu. Kama ni huyu mwanamke, kama ni huyu mwanaume, anatengwa mbali na wewe. Unatengwa mbali na yeye. Kwa neema ya Mungu utakuwa mbali na hivyo vitu. Havitakutawala kwa jina la Yesu. Kamba zake zitakatika na utaachiliwa ukiwa huru. Sema amen kwa ujasiri. Nizungumzie namna ya kushughulika na hii kitu. Umeona madhara yake. Umeona inafanya nini? Umeona inafanya nini? Tuzungumzie sasa namna ya kushughulika na roho ya uzinzi. Nitakupa vitu vinne, vinne tu. Vinne tu ambavyo najua vitakuwa ndo msingi wa maisha yako na hautashindwa. Pamoja? Thank you Jesus. Haya, msikilize sasa. Nataka niwafundishe kwa lugha rahisi kwa dakika hizi 20. Simple but clear. Namna ya kushughulika na roho ya uzinzi. Sasa mimi sitaki yule mtu ambaye akitokea huyo mwanamke namna hiyo unataka kumkimbia. Unajua mabadiliko sahihi ni haya ya kwamba hata kama ukikaa na wale watu, ukikaa, sisemi uende kwenye maeneo, ikatokea ulikuwa kwenye maeneo fulani ambaye ni inconvenience kwako, yasikugeuze. Nataka nizungumze na mtu mmoja kwa namna ambayo nisikize kila mmoja. Nataka nizungumze kwa namna ambayo unaweza kukaa na watu kama hao, kwa sababu ile sema kwamba kwa sababu tuko duniani hatuwezi kuwakwepa. Sisemi ya kwamba mtoke duniani. Takueleza namna ya kujitenga na namna ya kuishi maisha ya ushindi. Usiwaogope wala usiwakimbie. Ila maana sisi tumeweza, Mungu ametusaidia. Nataka nizungumzie baadhi ya vitu. Sisemi ya kwamba nimekwisha kufika, na mimi napiga ngumi. Sio kama apigaye hewa. Na mimi napiga ngumi. Sasa nikufundishe baadhi ya mambo yatakayokusaidia. Jambo la kwanza, andika. Hatua ya kwanza ni mabadiliko. Andika tu. Hatua ya kwanza ni mabadiliko. Mabadiliko. Nisaidie kuandika kwa herufi kubwa. Mabadiliko. Conversion. Naita Kiingereza conversion au kugeuka. Mabadiliko au kugeuka. Conversion. Conversion. Namna ya kwanza ya kuishi maisha ya ushindi juu ya hizi roho za uzinzi. Namna ya kwanza tunataka tuzungumzie kitu cha mabadiliko au kugeuka. Mathayo sura 18 mstari wa 3. Mathayo sura 18 mstari wa 3. Mathayo sura 18 mstari wa 3.
Mathayo sura 18 mstari wa 3. Uko kanisani unatamani kuishi maisha ya ushindi dhidi ya roho ya uzinzi na isikusumbue maisha yako yote. Nataka nikupe procedure rahisi na usikie kwa makini. Cha kwanza nimesema mabadiliko au kugeuka. Mathayo sura 18 mstari wa 3. Kila moja, kila moja. Kila moja. Akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una dimension tatu. Ya kwanza ni haki, ya pili ni amani, ya tatu ni furaha. Hebu andika, ufalme wa Mungu na mambo matatu. Ufalme wa Mungu na mambo matatu. Jambo la kwanza ni haki, jambo la pili ni amani, jambo la tatu ni furaha. So anaposema msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Maanake hamtaona udhihirisho wa haki, hamtaona udhihirisho wa amani, wala hamtaona udhihirisho wa furaha. That is simple and clear. Hiyo ni Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Kama unaandika. Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasema, maana ufalme wa Mungu si katika kula na kunywa tu, bali katika haki, amani na furaha ndani ya Roho Mtakatifu. So anaposema msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kama katika ufalme wa Mungu. Niulize maswali marahisi tu. Akina baba mlioko hapa kanisani, akina baba watu wazima na vijana wa kiume, unapookoka, hatua ya kwanza ya kuishi maisha ya mafanikio ndani ya Kristo ni kuongoka na kuwa mtoto mchanga. Sasa sema msipoongoka na kuwa watoto wachanga, hamtauona udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto mchanga ndiye ambaye ana provide room, anatoa nafasi ya kufundishwa, anatoa nafasi ya kusaidiwa, anatoa nafasi ya kuelekezwa. Unamwona mtoto mchanga eh? Kwa mfano mwanangu Faith sasa hivi anaigiliza kila kitu. Nikimwambia useme hiyo, anaacha. Mko hapa, yamkini mwanaume una zile itikadi zako binafsi eh? Unajua kuna wanaume wana itikadi zao eh? Una misimamo yako binafsi ile ambayo unayo eh? Alafu una taratibu zako ambazo unazijua kwa habari ya maisha. So mara nyingi neno la Mungu likifundishwa kanisani, unaliangalia, alafu kisha liangalia unasema kwamba amna. Unatembea na zile itikadi. Nisikilize kwa makini. Kama umezaliwa mara ya pili na hujakubali kuwa mtoto mchanga, maanake bado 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 msipoongoka na kuwa watoto wachanga, hamtaona ufalme wa Mungu bado. Umeokoka lakini ni mdomo. Huko kanisani ulikuja mbele ukasemaje? Nimekubali kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Lakini ninachokifundisha una standards zako umejiwekea ambazo neno la Mungu linashindwa kupenya na kusaidia kwa sababu ya standard ambazo umejiwekea ambazo sio neno la Mungu. Hatua ya kwanza ni conversion. Lazima Mungu aubamize huo moyo ulainike na ukubali ya kwamba wewe ni mtoto kanisani. Nani ameelewa? Mtoto mchanga akija kanisani anapokea kila kitu, anafurahiaga kila kitu, na akiondoka anaanza kufanyia majaribio, aone kama kinafanya kazi akifanya kazi. Ila changamoto kubwa ni kwamba wengi wamefanikiwa kuja kanisani, lakini wengi hawajaongoka na kuwa watoto wachanga. That's why tukifundisha wanafanyaga maamuzi. Aliongea vizuri lakini anaacha hapo. Mtoto mchanga aachage hapo. Waga na nasa pale pale na kufanya kazi. Wangapi wameshalea? Umewahi kulea mtoto? Weka mkono juu. Umewahi kulea mtoto? Mmeonaga watoto wanaponasa vitu? Hawanaga maswali na vitu. Wananasa vitu kwa nguvu. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Hasa wanaume, naomba niongee na ninyi vizuri. Hatua ya kwanza ya mabadiliko kanisani, kubali ya kwamba wewe ni mtoto. Kubali ya kwamba unakuwa. You are accountable to the church. Unawajibishwa na kanisa na unawajibika kwenye kanisa. Kwa hiyo unavyofundishwa, unatengenezwa, unaonywa, unawekwa sawa. Usipo provide your room hautakuwa, na usipokuwa hautaweza kupambanua jambo jema na baya. Lazima kwanza huo mtoto uelekezwe, na unavyofundishwa pokea hayo maonyo.
Alafu unaanza, ukishaanza umeanza kumachua sasa, umeanza kupokea neno na kuliingiza kwenye matendo. Unapokea, unaingiza kwenye matendo. Alright, unaanza kuongea hiyo lugha. Alright, unaanza kufanya kama wanavyofundisha. Alright. Na kama kwenye familia, kwenye ndoa, unaanza kufanya vile vitu. Baadaye tunakuona umeanza kusimama mwenyewe. Baadaye unaanza kutembea mwenyewe. Baadaye tunaanza kuona sasa unaweza kupambanua jambo jema na baya. Unaweza kuliamua neno la haki. Sasa tunasema kwamba akili zao kwa kuzoezwa, kwa kufanyiwa majaribio, zimejua kupambanua mema na mabaya. Watu wengi kanisani mko hapa hamjui kupambanua mema na mabaya. Ni kwa sababu gani? Hamkutoa nafasi ya kuwa watoto wadogo kanisani. Mmekuja kama watu wazima. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie usije kanisani kama mtu mzima. Usimwogope, mwambie usije kanisani kama mtu mzima. Sikiliza, hujaja kanisani kunifanyia tathmini mimi. Wala hujaja kanisani kuwafanyia tathmini wachungaji. Ukiona hivyo ni bora ukae nyumbani. Bado haujawa converted, hujageuzwa. Changamoto kubwa ya kwamba watu wengi wako kanisani hivi, ila hawajatoa nafasi ya kuwa watu wachanga. Kwa hiyo wako kanisani ni watu wazima. Yaani kama amekuja kufanyia interview mchungaji. Niulize swali moja rahisi. Hivi Mafarisayo hawakuwa kwenye mikutano ya Bwana Yesu? Niulize swali, walikuwepo hawakuwepo? Mafarisayo kila mkutano wapo, waandishi kila mkutano wapo. Waliokoka? Amnipe ushirikiano. Waliokoka? Hapana. Kwa nini? Walienda kama wachunguzi, walienda kama wanaofanya tathmini. Usikae kanisani kama anayefanya tathmini. Wewe hauna level ya kunifanyia tathmini. Huna hiyo level. Usikae kanisani kwamba ile alichosema amna. No, huna hiyo level. Ndio maana walibaki hivyo hivyo na hawakuponywa na hawakuokoka wale ndugu. Hatua ya kwanza, uwe mtoto mdogo kanisani. Kwa hiyo ukisikia kitu nenda kakiishi. Uwe mtoto tu. Yaani ukisikia kifanyie kazi. Oh, ukisikia unasema kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, sasa kusema moyoni mwako, nami nataka. Si unajua watoto walivyo eh? Amnipe ushirikiano, mimi najua. Let's talk. Ukiwa umetembea na mfuko, wa kwanza kupokea ni nani? Unajua kwa nini? Anakuwa anatafuta kujua nini kiko ndani. Ni tabia za watoto. Maana akija kanisani yuko sharp kusikiliza. Oh, kumbe ni hivi. Akitoka pale anaanza kufanya kazi. Kama ni ujazo wa Roho Mtakatifu, anasema nisaidie na mimi nijae, na mimi nijae. Ni watoto, they need it. Ila watu wengi kanisani wanakuja kama watu wazima. That's why nashangaa vitu vingi havimtokei haraka. Kwa sababu gani? Yuko kwenye level ya kufanyia tathmini neno. Na hiyo ukishaanza kuweza kuwa mtoto mchanga na kupokea neno kama mtoto mchanga, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia. Oh. Kwa hiyo kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, ninyi ambao mmeokoka sasa, una miaka miwili, una mwaka mmoja, kama watoto wachanga waliozaliwa, yatamanini. Kwa hiyo maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. So kwa hayo maziwa ya akili unaanza kukulia wokovu. Ukianza kukulia wokovu, udhihirisho wa uzima wa Mungu unaanza kuonekana ndani yako na nje. Unaanza kujua ili group aliko sahihi, ili kundi aliko sahihi, unaanza kuweka mipaka na hayo makundi. Sasa huko kanisani na hata makundi ya waovu hujaweza kujitenga nayo, maanake bado una shida mahali. Na yamkini nimeshasema mara kadhaa, shida yako huko kanisani kama kunifanyia tathmini. Umeweza kukaa kanisani ili hujakubali kuwa mtoto. Mwangalie jirani yako, mwambie kubali kuwa mtoto. Tulianzia hapo rafiki. Hatujaanza kuhubiri hivi tu. Shaka tu kanisani yuko anasikia neno kabisa, lakini baada ya hapo kutoka hapo anafanya kitu kingine. Maana yake umekuwa mtu mzima tayari, tena in wrong way. Umekaa na msimamo yako. Jambo la pili, cha kwanza ni conversion. Kubali kuwa mtoto mdogo. Ukikaa kanisani, Mungu anakuwekea huo moyo, na nisikilize vizuri. Ukianza kuona hiyo hali, ujue ni mnyenyekevu. Na kama hiyo hali haipo, una kiburi mahali. Kitafute vizuri utakipata, na kitamzuia Roho Mtakatifu, na utakosa vitu vingi sana kanisani. Hayo ni maonyo na wapo, ni ya muhimu sana. Mbili, hatua ya pili ni matengenezo. Tunasema reformation, mabadiliko alafu matengenezo. Umekuja kanisani sasa, wewe ni mtoto mchanga, unapokea neno kama lilivyo, unalipokea kutoka hapa, you are excited, unatamani kwenda kulifanyia kazi, una kiu na shauku kwenda kulifanyia kazi. Hatua ya pili sasa, Kwa sababu nalipokea neno kama mtoto mchanga kwa furaha na kwa amani, tunapata kinachoitwa matengenezo, reformation. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Biblia inasema ya maneno, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa na Bwana, kilichosafishwa alafu kimfaacho Bwana, kilichosafishwa kimfaacho Bwana. That is reformation, yani matengenezo sasa. Kilichosafishwa alafu kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kiingereza inasema hivi, if a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work. Hiki chombo kimeandaliwa kwa kila kazi njema. Ukishakaa kanisani ukawa mtoto mchanga, ukatoa nafasi neno la Mungu likusaidie na watumishi wa Mungu wakusaidie. Sasa kinachotokea ni kwamba unaanza kuandaliwa, unaanza kutengenezwa. You are prepared for every good work. Sasa Mungu anaanza kujisikia huru kupitisha kila aina ya hela ambayo anataka kupitisha kwako. Anajisikia huru sasa kupitisha kila level kwako. Anajisikia huru kupeleka kila mahali ambako anatamani kupeleke, kwa sababu tayari kuna reformation. Hakuna utukufu wa maisha ya mtu kama hakuna reformation. Lazima aandaliwe kwa ajili ya kila kazi njema. Kama hakuna maandalizi, hakuna utukufu. Andika hiyo point. Kama hakuna maandalizi, hakuna utukufu. Nani hapa anaweza kuniambia kwamba Yesu alijielewa akiwa na miaka mingapi? Yesu alijielewa akiwa na miaka mingapi? Wachungaji msaidie. Akiwa na miaka mingapi? 12. Tayari yuko hekaluni, anaongea na waandishi, anaongea na walimu, anauliza maswali, wanamuuliza maswali, wanajibizana. Na akashangaa, akastaajabu akili zake, bila sema, akastaajabu akili zake. Alikuwa na akili za ajabu sana. Wanamuuliza maswali, anawajibu. Wanamuuliza maswali, naye anawajibu. Wao wanamjibu. Akashangaa akili zake. Lakini miaka 12 amejielewa. Miaka 12 anajua kabisa hapaswi kuwa kwenye timu ya mpira wa mguu. Anapaswa kuwa kwenye nyumba ya babake. Miaka 12 hayupo na wacheza kamari. Watu mahali hapo wamekaa na wacheza kamari, wamekuzunguka. Watu waovu ndio kampani yako na hujui mipaka kuhusiana nayo. Yesu akiwa na miaka 12 anajua anapaswa kuwa wapi. Na hata mama yake na baba yake walipomfuata akiwa wamemtafuta siku tatu, wakaambia, mbona unatutesa namna hii? Akawaambia, nimewashangaa, hamkujua anapaswa kuwa wapi mimi. Miaka 12 amejitambua. Sasa tunaweza kusema moja rahisi. Ndani ya miaka 18 mpaka aanze huduma alikuwa wapi? 12 ili afikishe miaka 30 aanze huduma 18. Maana Yesu alitengenezwa baada ya kujielewa. Baada ya kujielewa alikaa miaka 18 ya kutengenezwa ili kufanya huduma ya matokeo duniani kwa miaka 3. Sisi tunakimbilia matokeo, tunaacha maandalizi. Miaka nilisoma nikashangaa, 18 ya matengenezo, 3 ya matokeo. 18 ya matengenezo, 3 ya matokeo. Maana yake nini? Miaka ya maandalizi inapaswa kuwa mingi. Andika, inapaswa kuwa na muda mrefu wa maandalizi. Let God prepare you. Namwambiaga Mungu, Father, I'm ready. Prepare me. I'm ready. Miaka ya maandalizi inapaswa kuwa mingi. Be careful. Sasa kurush na kutaka Mungu akupe level fulani. Unapaswa kukaa kwenye maandalizi. Sasa hii ndio tunasema reformation. Unakaa kanisani, akili yako inaanza kutengenezwa, ufahamu wako unatengenezwa, maisha yako yanatengenezwa, unasafishwa, unatengwa, unatengenezwa kwa ajili ya kila kazi njema. Unaweza kuwa unafaa. Hata mtu mwenyewe anaweza kusema kwamba huyu brother anafaa, huyu kijana anafaa. Biblia inasemaje? Uyatafakari hayo, alafu ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Ukishakaa ukawa reformed sasa, ukakaa kwenye ambaye tunakufundisha bila maswali, kwa unyenyekevu wote wa ndani. Tukikwambia fanya hivi, kaanza kufanya kama mtoto mdogo, ukaanza kutengenezwa. Biblia inasema kwamba lastly, kuendelea kwako, matokeo, utukufu wako utaanza kuonekana kwa kila mtu. Yaani maana yake kila mtu atathibitisha kwamba huyu mtu amebadilika. Atasema mwenyewe, Atasema mwenyewe. Wacha. Fungua kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Mantarabakosa imbraziza katosha librahados. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Sijakusikia. Kwa sauti moja. Alafu kuna watu ambao niko huru na wao hapa kanisani. Kuna watu niko huru na wao. Nisikize vizuri. Kuna watu ambao niko huru na mali zao kanisani. Kuna watu niko huru na wao. Nisikize kwa makini. Kuna watu ambao niko huru na fedha zao. Kuna watu ambao nikupigia simu nikakwambia hivi, hem niletee shilingi 100,000 chap, kuna program fulani napaswa kuifanya. Unaweza kuhama kanisa. Ila kuna mtu ambaye nimeshamuona, ameshasafishwa, ameshatengenezwa, na ufahamu moyo wake, na uona moyo wake. Yule mtu ameandaliwa, mke wangu, kwa ajili ya kila kazi njema. Kwa hiyo hata kama nikimpigia simu sekunde yote nikamwambia hivi, napaswa kufanya jambo hili na hili na hili, he is ready. Ameshaandaliwa. Nisikize kwa makini. Kwa nini nawachukua watu process hata kufanya vitu vya kimungu? Lakini kuna watu wengine, kwa mfano, kuna mmoja nikamwambia kwamba bwana, kuna jambo kanisani tunahitaji shilingi kadhaa za fedha, yamkini anaweza kuwa yuko hapa. Nikamwambia hivyo, anakwambia hakuna shida, yuko radhi kuchukua hela yote akafanya kitu. Unajua yule mtu ni kwa sababu gani? Tayari ametengenezwa, yuko reformed na ameandaliwa kwa ajili ya kila kazi njema. Ila kuna mwingine kanisani ambaye ukifanya kitu kama hicho anahama kanisa. That's why na mimi nina mipaka ya kimahusiano na washirika. Mimi nakuwa free kwa baadhi ya washirika. Nani anaweza kusema? Kwa hiyo reformation, matengenezo maana yake nini? Wewe sasa unaandaliwa. Uko hapa kanisani unaandaliwa. Na kuanza kuandaa Mungu kwa ajili ya kila kazi njema. Sasa unaandaliwaje? Uyatafakari hayo ambayo tunafundisha, ukae katika hayo ambayo tunafundisha, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri. Yaani hata na watu nikikusimamisha mbele za watu hapa, wakikuona nasemaje? Yes, hatuna shida na huyu ndugu. Kuna watu hapa ambao nikiwaambia mimi huyu ndo mtu baada ya mchungaji. Hey! Kuna kundi la watu kama 20 watakuja kanisani Jumapili. Kama huyu ndo mtu baada ya mchungaji, bora wengine tutafute njia zingine. Je, sio mtu? Ni mtu. Je, ni mbaya? La hasha, ila bado anatengenezwa. Kama umeelewa, nisaidia kusema amen. Ruhusu matengenezo. Namba 3, tunamalizia. Thank you Holy Spirit. Hatua ya tatu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hatua ya tatu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Sasa huyu mtoto huyu, tuseme huyu mshirika sasa ambaye amekuja kanisani, tumesema ngazi ya kwanza ni mabadiliko, amekuwa converted. Sasa amekubali kuwa mtu mchanga, na niseme kwamba huo ndio unyenyekevu wenyewe mbele za Mungu. Haya, mbili, amekubali kusafishwa na kutengenezwa. Amekaa chini ya neno, akasikia neno, akapruniwa, akatengenezwa, akasafishwa, akaandaliwa. Namba 3, Roho Mtakatifu anakuwa huru kwa huyu mtu sasa. Sasa tayari ameandaliwa. Sikiliza, nisikilize kwa makini kidogo. Yesu aliwaambiaje wanafunzi? Mkakae kwenye chumba cha juu, mtulie hapo. That was a reformation. Mtulie pale. Walikuwa wanajifunza neno na kumbushana yale ambayo Yesu aliyafundisha, alafu wanasali kila siku. Alikuwa ana test uvumilivu wao kwenye matengenezo na kwenye kuandaliwa. Mungu ana test uvumilivu wako. Je, una haraka? Je, unalalamika haraka? Ana test uvumilivu wako. Kwenye preparation Mungu ana test uvumilivu wako. Sasa kabla Roho Mtakatifu hajaja kwenye chumba cha juu, Yesu alikuwa ana test uvumilivu wao. Mungu alikuwa ana test uvumilivu wao. Na kweli wakavumilia mpaka ile siku ya Pentekoste. Namba 3 ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Utakushughulika na roho ya uzinzi, lazima cha kwanza ukubali kuwa mtoto mchanga, uanze kulisikia neno la Mungu vizuri na kubali kubadilika. Namba 2, uanze kutengenezwa kwa lile neno. Unajua nini kinachotokea hapa? Sikilizeni kwa makini. Ukisha kuwa mtoto mchanga, ukabadilika, ukawa convert na kuwa mtoto mchanga, ukaja kwenye matengenezo. Unajua kinachotokea ni kitu gani? Tunaanza kubadilisha appetite. Ulivyokuwa duniani kuna vitu vilikuwa vinakufurahisha.
Ulikuwa ukiangalia movie unajisikia utamu. Eh? No, endelea kaa, endelea kaa tu. Endelea kaa, uwe na amani, endelea kaa. Haya. Unavoangalia movie unajisikia vizuri moyoni. Sikiza kwa makini. Sasa unavokaa kwa neno ukaanza kukubali kutembea kwa ile neno, linaanza kutengeneza. Likishaanza kutengeneza, maana yake linaanza kutoa appetite zile za kwanza ulizokuwa nazo, linaanza kuweka appetite mpya. That's why mnakumbuka kuna watu ambao ulikuwa ukipigwa mziki kule nje ndio unanyanyua mikono, mkono mmoja weka juu, naweka juu namna hii. Kwa unajua kuweka mkono mmoja juu. Hey, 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 hey. Sasa kilichokuwa kinakufanya mkono mmoja uweke juu, yamkini ya Fandesele ya kale jamani, nakumbuka ya zamani kidogo, na mimi nilikuwaga huko miaka hiyo, nilikuwa huko, nilikuwa nimedumbukia tu vizuri. Ehe, ulikuwa kimba unajisikia mpaka na mwili unajisikia. Ehe, sasa leo tukiwa tunafundisha neno, ukishafundishwa kuna kitu kinaingia kwenye roho yako, unajisikia kunyanyua mkono juu. Yes! Nini kimetokea? Appetite imebadilika. Kiu na yale mambo imeondoka sasa. Ukiona mtu kwenye neno amenyanyua mkono juu, maana yake nini? Kuna appetite ya Mungu imezaliwa ndani yake. Kwenye vitu vya kimungu sasa anaamka. Sema amen. My good God. That's why kwenye hii hatua sasa ya ujazo wa Roho Mtakatifu tunaanza kumpata mtu ambaye anaweza kukaa kuanzia saa 4 anasoma Biblia mpaka saa 7. Something has changed. Weka mikono yako miwili juu. Sema, Roho Mtakatifu, nihudumie leo. Nisikilize, leo nitawaombea na kuna watu ambao mtaondoka hapa na shauku ya tofauti. Utaanza kusoma Biblia kama hujawahi kuisoma. Mko tayari? Mko tayari? Leo hiyo hamu itazaliwa ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu kama maji yaliyo hai, Roho wa Mungu, Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake pana ufisadi. Kwenye mvinyo pana ufisadi. Kiingereza inasema there is excess in wine. Excess yanayozidi. Unajua mtu akinywa pombe yanayozidi nini? Matusi barabarani, kukojoa mbele za watu. Si ni sawa eh? Kuna kitu kizuri hapa nataka nikifundishe. Mtu akilewa pombe kunaanza kuwa na excess, kuzidi kwa mambo, sio kawaida yake. Anaanza kuongea kwa sauti ya juu, mtaa mzima wanamsikia, sio kawaida yake. Anaanza kupiga mwanamke kwa namna ambayo mpaka watoto wanakimbia nyumba, sio namna yake. Anaweza kukojoa mbele za watoto wake, sio namna yake. That is an excess, kwa sababu alikuwa na hamu ya pombe. Roho Mtakatifu anakuja kama mvinyo pia. Akija akajaa ndani yako, unalewa. Ukishalewa unaanza kuomba bila mpango. Hamjanielewa? Unaanza kuomba bila ratiba. Watu wa dini ambao wanakuzunguka wasemaje? Kwani hakuna utaratibu wa maombi? Mbona unaomba kila saa? Kwa sababu there is excess. Unaanza kusoma neno masaa 4 5, kitatokea ndani yako leo kwa jina la Yesu. Hey, ikisha kuja hiyo hali ndani yako, hata mwanamke akivua nguo mbele yako, appetite imebadilika ndani yako. Kuna kitu kinawaka moto ndani yako. Sio Mkristo wa kawaida kanisani. Mantala brakatakata. Hey! Umelewa sasa. Umelewa. Ukishalewa kuna vitu vinaanza kuwa halisi. Kama jinsi ambavyo mtu akilewa mabinti wanaanza kuwa halisi sasa. Niambie wewe, niambie, njoo hapa, mgeuka hivi. Sasa ukishalewa Roho Mtakatifu, kuna kitu kinabadilika ndani. Unashangaa uko kazini na Biblia, kuna kitu kimeanza kutokea ndani. Hey! Auza mpaka kazini mtumishi na Biblia. Nasomaga na sisi nasomaga, unajua. Unajua hiyo mpaka watu wa dini waseme ya kwamba Huu sio utaratibu wa dini yetu. Maanake nini? Tayari umeshalewa kwa mvinyo. That is an excess. Tatizo lako ni kwamba toka umeokoka upo kanisani unafanana na wao, bado fujo hazijaanza mtaani kwako kwa sababu hujajijua wewe ni nani. Bado, kwa sababu sikiliza, ukianza kunena kwa lugha, hata na spirit, zile roho ambazo zinatawala kwenye mtaa wenu kama ni wa Malunga, zinaanza kujua ya kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna asemaye Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Unapojaa huyo Roho Mtakatifu, watu nyumbani kwako wanaanza kuamini ya kwamba Yesu. Watu wa mtaa wako ghafla wanaanza kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Alafu hapo sasa tunaanza kuona hata binti mwenye pepo la uzinzi akikuangalia usoni, kuna kitu kinabadilika ndani yake. Leo ukimwangalia usoni aufumbi macho, auangalii pembeni. Leo tunabaki wote namna hii, alafu yeye anaangalia chini. Nimejaa kitu ndani yangu. Nimejaa kitu ndani yangu. Laba shata laba ya. Sasa Roho Mtakatifu akishakuja ndani yako, appetite ghafla inabadilika. Wakawa wanapiga viboko kwa sababu wanahubiri Injili, wakiwapiga viboko mtaa huu, wanaenda mtaa mwingine, appetite imebadilika. Ghafla unakuwa sio mwanamke tena wa kuanza kuulizia movie, wa kuanza kuulizia series. Ghafla unaanza kutafuta vitabu, vikopi ni visome, kwa sababu ndani appetite imebadilika. Kuna kitu kimeingia ndani yako, kimeanza kufanya ubehave unavyobehave hivyo. Ulikuwa unaomba, ukiwa unaomba unanyamazaga kimya, bado siku akija akakujaza. Ukijaa kaustarabu kanabadilika. Leo hatuombi kama vile sanamu. Leo unashangaa, oh, baraka la baja. Kwa sababu gani? Tayari kuna kitu kimeingia ndani yako. Utaondoka kwenye ibada ya leo na mabadiliko. Sema amen kwa ujasiri. Roho Mtakatifu akija ndani yako sasa akakujaza, anakata appetite ya uzinzi. Ghafla uzinzi unaondoka. Sasa leo nisikize kwa makini. Binti, hata kama ukifanywa hauanzi kuona aibu kurudi, unawarudia. Unasikia Yesu anasema akawakazia macho. Unawarudia akiwa macho yamekazwa. Unaambia kaka zangu, kwanza Bwana Yesu asifiwe. Tayari hamu ya uzinzi inafanyaje? Inakata pale pale. Kijaa Roho Mtakatifu hakunaga sura ya mapenzi. Hamjanisikiliza? Ukijaa Roho Mtakatifu ndo mwanzo wa kufanywa, kwa sababu unakuwa uvutii upande huo. Akaambia dada, unageuka, ndio kaka zangu, hamjambo? Mimi naitwa fulani fulani. Mlikuwa mnasemaje? Unaishi wapi? Ninaishi Nyahanga, ninasali kanisa la ABC. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeokoka kaka zangu, bado mnasubiri nini? Yaani mtu ameshajaa Roho Mtakatifu. Kuna access, kuna tofauti na watu wa kawaida, kuna tofauti na watu wa dini. Yeye ukimgeuza tayari ameanza kuhubiri Injili, kwa sababu ndani yake pana kitu kimetokea. Sema amen. Yule mwanamke wa Samaria ambaye alikuwa ni mzinzi, alipokutana na Bwana Yesu akamwambia, ungelijua unaongea naye ungemwomba akupe maji ya uzima. Yesu anamwambia yule mwanamke mzinzi ya kwamba nina maji ya uzima mimi, ukinywa haya maji hautaona kiu ya uzinzi tena. Yule mwanamke ambaye alikuwa na wanaume sita, tena ni waume za watu, alipokutana na Bwana Yesu akamgawia maji. Alivyokunywa maji, alivyoenda mjini, hakuenda kwa jicho la mwanamke wa mahaba, hakwenda kwa mwonekano wa kimahaba. Akaja na mji mzima, anawaambia twendeni mkamwone mtu aliyesema kwamba mimi ni kahaba, tena kiunabii. Akawapeleka akiwa amehubiria Injili, na akafika kwa Yesu akasema, si tu kwamba tunaamini kwa maneno yako, lakini na sisi tumeamini ya kwamba huyu ni mwana wa Adamu. Huyo ni mwanamke mzinzi aliyekutana na maji ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakata kiu ya uzinzi. Akikaa ndani yako, endapo umepita hizi stage tatu, tayari uko kwenye mabadiliko, matengenezo, ukajaa Roho Mtakatifu, unakuwa mtu mwingine sasa. Sema amen kubwa. My God. Nne, hatua ya mwisho. Kufa. Kufa. Kufa, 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 kufa. Kufa. Hiyo ni hatua ya mwisho, hatua ya nne, kufa.
Kufa. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Huko ni kufa sasa. Hii ndio stage ambayo wale ambao mko mahali hapa una struggle sio na addiction fulani, una struggle na tabia fulani. Huu ni wakati wa kumwambia Mungu niue. Niue kwa namna ambavyo roho ya uzinzi kiniona imeona aliyekufa. Roho ya ulevi kiniona imeona aliyekufa. Sema amen kwa ujasiri. Wagalatia 2:20 inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hey! Hebu sema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Maana nimeuawa pamoja na Kristo. Nimeuawa pamoja na Kristo. Nimeuawa pamoja na Kristo. Hebu sema kwa sauti, lakini ni hai. Sema wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Sasa huyu kajaa Roho Mtakatifu. Alipojaa Roho Mtakatifu sasa amekufa. Huu uhalisia wa Yesu kufa umeanza kuumbika ndani yake kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Anaanza kujirecon, kujihesabu kama aliyekufa. Kwa hiyo uzinzi kitokea anajiona kama mfu. Na ule uzinzi hawezi kumfuata mtu aliyekufa. Nimesulubiwa pamoja lakini ni hai. Hii ndio stage ya watu waliokuwa. Hebu saidia kusoma kitabu cha Warumi sura 6 mstari wa 11. Na nataka nimalize hapa. Basi kwa dakika mbili niombe na watu. You will never be the same. Huwezi kuwa mtu wa kawaida, I tell you. Huwezi kukaa kwenye sauti kama mtu wa kawaida. No. No. Warumi sura 6 mstari wa 11. Naomba mnisaidie kusoma kwa sauti mliofika. Warumi sura 6 mstari wa 11. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Tusome tena kwa sauti. Warumi sura ya 6 mstari wa 11. Warumi 6:11. Tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Aha. Na wajihesabuni kama wafu kwenye mambo ya dhambi na walio hai kwa Mungu. Inawezekanaje? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Inawezekanaje? Umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Now you are a dead man. Ni stage ya 4 hiyo. Umekufa sasa. No appetite kama umekufa. Huwezi kusikia, masikio yako hayasikia uzinzi. Masikio hayasikii tena. Macho yako hayaoni tena hiyo picha. Hata kama mtu apite kwa namna gani hayaoni. Hata kama akuletee promotion hayaoni. Haya sense. Hiyo ndo nambari 4, kifo cha mwili, kifo cha self, kifo cha yule mbinafsi, yule self kimekufa. Kifo cha yule ambaye anasema kwamba maisha yangu ni ya kwangu. Sasa kwenye eneo la kifo unajua kabisa ya kwamba si mimi naishi. So hautegemei nguvu zako na jitihada zako kusema kwamba leo sitafanya hili jambo tena. No, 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 no. Unategemea kwamba Kristo yuko hai ndani yangu na yaweza mambo yote katika Kristo anipae nguvu. Kwa hiyo sasa akili yako imeshift, hauangalii uwezo wako wa kimwili kwamba natumia nguvu kusema kwamba kuanzia leo sitaangalia hii, kuanzia leo sitaangalia movie. No, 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 no. Unaanza kufanya hivyo kwa sababu kuna nguvu ndani yako. Kuna Kristo yuko hai ndani yako. Yeye ndo nguvu ambaye inakwambia kwamba leo, kuanzia leo hatuangalii movie tena. Hiyo ndo nguvu ambayo itakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Nasema hiyo ndo nguvu itakuwa dhahiri kwa maisha yako. Leo nitaomba kitu kimoja, ya kwamba ndani yako appetite itabadilika na Mungu. Sasa utakuwa ujitahidi kuacha baadhi ya mambo, automatic kutoka kwenye ibada ya leo unashangaa hiyo appetite imekata. Weka mikono yako miwili juu. Mshukuru Bwana kwa maana kinywa chako.